Hofu na mashaka ya afisa wa polisi.
Ninapoongea hivi, maisha yangu yamo hatarini,
Anadai kulengwa na kutishwa.
na msimamo wangu wa kutotoa pesa ama kutochangisha pesa ipeanwe kwa ofisi pale kwa wakubwa.
Je, ndio maana hasaidiwi na wakuu wake?
Na akanieleza nisipochunga hata hiyo madaraka yangu sitaenda.
Tarehe 26 Januari mwaka huu, afisa wa polisi Koplo Alfred Nyikuri aliyekuwa akihudumu kama askari wa trafiki katika kituo cha Kondele wakati huu, anakumbuka kutumwa kwa kazi ya trafiki ya kusaidia kupunguza msongamano wa magari eneo la Mamboleo huko Kisumu.
Senior Sergeant Charles Cheruiyot.
Anatupa taswira kamili ya kilichojiri ambacho kilikuwa mwanzo wa utesi wake na mmoja wa wakuu wake.
Nilipokuwa tumetumwa kazi na base commander wenzangu wanne katika barabara ya kutoka Kondele kwenda Mamboleo ambapo kunafanyika ujenzi wa barabara. Mwendo kama wa saa 6:30 hivi nikaona gari la mkubwa anayesimamia Nyanza Region wa polisi Mr. John Karanja Muiruri likaja likasimama mahali niko, na hapo ndipo niliposhangaa sana nilipoona mkubwa ananifokea na kunieleza kuwa mimi ninakunywa pombe katika vileo ama kwa vinywaji, nikisema kuwa yeye badala ya kutafuta pesa anatusumbua.
Na mkubwa hakukomea hapo.
Na akanieleza nisipochunga hata hiyo madaraka yangu sitaenda.
Hapo hapo akaambiwa na mkuu wa polisi katika mkoa huo wa Nyanza wakati huo John Muiruri afike afisini mwake haraka wepesi.
Hapo ndipo tulikaribishwa vizuri na Regional Police Commander, akatueleza tukae chini. Wakati tulikaa, akasema ametuita mimi Corporal Alfred Wefwefwe Nyikuri niombe msamaha kuwa nilikuwa na yeye katika mvinyo ama kwa baa tukinywa pombe, na nikamueleza yeye badala ya kutafuta pesa anatusumbua. Na akasema mimi sikumtambua sababu alikuwa amevaa miwani na alikuwa amevaa kofia hii ya usi inaitwa Marvin.
Alfred anadai baada ya kuelezwa madai dhidi yake, aliyakanusha na hakuona haja ya kuomba radhi.
Mimi nikatinda kuomba msamaha sababu sikusema hiyo maneno, asingeweza kusema.
Mkuu wa polisi katika mkoa wa Nyanza na afisa wa kitengo cha juu cha AIG alikasirishwa na kuagiza wote watoke afisini mwake.
Kabla hajatufukuza aliniambia nitarajie mambo magumu kwangu,
Saa 24 baadaye walikuwa na kesi ya kujibu.
sababu tumepatikana tukifanya kazi mahali pamoja, ili hali kuna communication ama signal kutoka kwa Deputy Inspector General ya kusema watu wasifanye kazi mahali pamoja.
Taarifa inayotiliwa mkazo ya kuwasimamisha maafisa wa trafiki kuendesha shughuli za kuweka vizuizini barabara kama kawaida yao ilikuwa imetoka kwa naibu mkuu wa polisi Edward Mbugua. Taarifa hiyo ilifika kituoni Kondele kuchelewa. Isitoshe, OCS na msimamizi wa maafisa wa trafiki kituoni humo hawakuwa na ufahamu kuihusu.
Na mimi ndio nikauliza hiyo signal ya kusema tusifanye static ilifika lini? Akasema base commander akasema hajaipokea. Na mbona tunatuhumiwa na pato hatujaelezwa?
Wakati haya yalikuwa akimwandama, Alfred alikuwa tayari amehitimu kujiunga na chuo cha mafunzo cha polisi cha Kiganjo kufanya kozi ya kuongezwa madaraka baada ya kupita mitihani tofauti ya polisi.
Sasa hii ni ile ya kujulishwa kuwa nilikuwa nimefaulu kwenda Kiganjo na jina langu ndio ile hapa, niko serial 13.
Alfred alikuwa anasubiri kuanza kozi yake ya miezi 6 kuanzia Februari ili apate cheo cha inspekta kutoka kwa koplo wa polisi.
Nikapewa marching order na OCS ya kuelekea Kiganjo. Na hiyo tarehe 3 nikaambiwa niende nikaone Regional Police Commander. Nikaenda huko kwake, sikumpata, nikapata Deputy Regional Police Commander, nikamueleza afande nilikuwa nimeambiwa nikuje. Akanieleza kuwa ako na habari kuwa mimi nisielekee masomoni kule Kiganjo.
Ni matukio yaliyomkata maini na kumtia hofu. Alikuwa anapoteza nafasi yake chuoni kutokana na changamoto hizi Kondele.
OCPD akanipigia simu akaniambia, Nyikuri, unaulizwa kutoka Kiganjo hujafika kwa nini? Nikasema afande, niko hapa nataka kuona Regional Commander. Akasema nani uko na barua ya kusema usiende Kiganjo? Nikasema sina. Akaniambia wewe fululiza ujue venye utafika Kiganjo na ukichelewa ni shauri yako.
Ilimlazimu atumie mbinu zozote zile aende chuoni Kiganjo huko Nyeri. Hata hivyo, tarehe 9 mwezi huo ndoto yake ilizimwa.
Nikiwa darasani tunasoma, nikakuja nikaitwa na course officer, akanipeleka hadi ofisi ya Director of Studies Senior Training Wing. Akaniuliza ni shida gani niko nayo mahali nilitoka. Nikamueleza mimi hakuna shida nimekuwa nayo huko. Akaniambia hapana, iko barua hapa imeandikwa kutoka mahali ulitoka, nikapitia ofisi ya Deputy Inspector General, inasema uko na case ya disobeying lawful command.
Kosi yako kwa sasa imekuwa cancelled, unatosha uelekea hadi Kisumu kule Kondele uende ukasuluhishe hiyo kesi. Wakati ninapotoa mzigo, ikawa mwenzangu ashafika tayari kunireplace.
Ilimlazimu arejea alikotoka Kondele.
OCS akanieleza kuwa Jumatatu niende nikamwona Regional Police Commander, sababu hii barua yeye hana habari kama nilikuwa na makosa.
Alimtafuta kamanda wa polisi mkoani Nyanza John Muiruri ili ampe ruhusa akamalize kozi yake, lakini
Wakati tulikuwa tunakaribia kuingia, nikaambia mimi nisiingie, ningoje nje. RTO wakati alitoka pale akanieleza, Nyukuri, Regional Police Commander anasema hataki kukuona. Anasema wewe ushtakiwe na makosa ya disobeying lawful command.
akahitajika kujinasua mtegoni baada ya kamati maalum kubuniwa kumchunguza ili kumpa adhabu kikosini.
So nikasomewa mashtaka kuwa tarehe 27 mwendo wa saa 10:30 nikiwa na wenzangu ambao tulikuwa nao kazi, tulifanya kazi ya static traffic check kinyume na DIG's order ya kusema watu wasifanye static traffic check.
Mwanamume huyu dunia ilimbadilikia ghafla.
Hakuna mahali nilibukiwa kwa OB kuwa ni disobey lawful command. Shahidi ambaye alikuwa ni mmoja ambaye ni base commander akakuja kuwa akaelezana kuwa deploy sisi kufanya kazi ya foot patrols, na alipokea simu kutoka county commander kuwa tunaitwa. Wakati tulifika huko ndiposa akajulishwa kuwa tuko na makosa hayo.
Haki kawaida haizami. Alfred alishinda kesi. Hapo alitumai kurejea chuoni kumaliza kozi yake, ila giza lilikuwa halijaisha.
Nimetolewa masomoni ambaye nilikuwa nimeangojea kwa muda mrefu sana, na nikasoma nikapata shahada ya degree nikitarajia kuwa itanisaidia nipate hiyo madaraka nikasaidia familia yangu. Ninapoenda huko nijue progress, nikaambiwa nijitayarishe kwenda transfer yangu ilikuwa imetolewa kuwa naenda transfer kutoka Kondele Police Station.
Matatizo yalikuwa na mwandama kama kivuli mchana.
Nilipoteza mtoto wangu wa miaka 5 through sickle cell. Hadi nikawa transferred kutoka Mombasa hadi karibu na nyumbani on compassionate ground, sababu bibi yangu alikuwa ameshikwa na depression. Kufikia mwaka wa 2017 huyo mtoto alikuwa amebaki akiwa 12 years na alikuwa mwanafunzi kule Buka Academy, pia akaaga.
Unajua ni kwa nini mwanamume huyu alipitia taabu chungu nzima?
Nishaifanya vetting 2016, nikapatikana na makosa ya kusema kuwa nilipatikana nikiwa nimetumia wakubwa wanaofanya kazi chini yao pesa. So wakati nilikuja pale nikaona hiyo inaendelea, nikaona mimi siwezi toa pesa tena nikapeane. Hasa vita zangu zikaanza pale.
Afisa huyu sasa anatia hofu kwa kusema huenda maisha yake yamo hatarini.
Kando na hayo, naweza pelekwa kule Remba Island, labda nikawawe huko nikuwe executed, alafu waseme sababu ya shida zile mimi niko nazo nimecommit suicide.
Afisa huyu alihitaji kuokolewa haraka hima kumwepushia janga nzito. Ilitulazimu kumpa inspekta mkuu wa polisi barua nzima iliyokuwa na matukio ya madai ya askari wake Alfred ili aweze kumwokoa iwapo madai yake ni halali. Akatoa ahadi ya kuchunguza kisa na kutupa taarifa kamili ikiwemo mahojiano, lakini miezi mitatu baadaye hakutupa jibu kando na kudai uchunguzi ulikuwa unaendelea. Tulipiga ripoti lingine katika kitengo cha kuendesha uchunguzi wa ndani baina ya maafisa wa polisi, yani Internal Affairs Unit, baada ya kukosa kupata majibu kutoka kwa John Muiruri, kamanda wa polisi mkoani Nyanza, kwa kipindi cha miezi 4 hivi. Ilionekana ni kama hatutawahi pata tulichotaka. Tuliamua kupeperusha taarifa hii mara moja. Wakati huo, wandani wetu katika kikosi hicho cha polisi wakatutumia barua maalum iliyokuwa inaangazia taarifa hii. Barua hiyo ilikuwa imetoka kwa kitengo cha Internal Affairs Unit ambayo ilielezea naibu mkuu wa polisi alikuwa amechunguza kisa hiki na muhusika atapata nafasi ya kufanya kozi yake katika kipindi kijacho. Alfred ni mmoja miongoni mwa mamia ya maafisa wa polisi ambao wana kesi chungu nzima za kudhulumiwa na wakuu wao.
Si hatuwezi kuwa tunateseka. Wengine wanaenda kabla waue ama they commit suicide.
Upande mwingine, afisa huyu Vivian ambaye ni wa trafiki Mombasa hakupatikana siku ya mahojiano yetu baina yake, ila mkuu wa polisi Mombasa tulimuuliza kuhusu kisa chake, akadai kinachunguzwa.
I would like even to address my Excellency Uhuru Kenyatta. Aondoe tu kabisa hiyo ofisi ya Internal Affairs. Hakuna ofisi hapo. Tunateseka. Hiyo ofisi iko hapo but full of corruption. Corruption ndio iko nyingi na wanalipwa. Kwa nini wanalipwa? Unalipwa kazi na bado unafanya, huwezi deal. Kwa nini wanalipwa mshahara na hawezi deal cases?
Matatizo na mahangaiko haya ni msingi mbovu kwa jamii, ikikumbukwa afisa ana wajibu mkubwa na anavyosongwa mwananchi anasongwa zaidi. Kutia tamati, kumbuka ngazi iliyokupandisha pia hukushusha.
That's why we kill. Tunaua watu. Polisi wanauana tu kwa sababu ya hii shida.
Franklin Wallah, makala ya Jicho Langu.